Mchezaji pia ambaye ni mwingine mchezaji mpya kabisa kunako klabu ya Mashujaa akiwa amesajiliwa dirisha hili kubwa, Crispin Ngushi. Watu wanataka kufahamu Ngushi ni mzaliwa wa wapi?
Mimi mzaliwa wa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela.
Ngushi, maisha yako ya soka ukiwa umetumikia vilabu kadha kadha nchini Tanzania, klabu kubwa kabisa Dar es Salaam Young Africa na Coastal Union. This time around tunakuona ndani ya Mashujaa. Utofauti wa vilabu hivyo upoje?
Utofauti upo kwa sababu kuna timu kubwa, kuna timu ndogo, lakini kwenye ligi hii timu zote nafikiri ziko sawa, ila tu timu nyingine zina maprofessional wengi, kwa hiyo lazima utofauti utakuwepo kutokana na maisha ya maprofessional yanavyozidi kwenda na jinsi wachezaji wetu wa Tanzania wanavyoishi na maprofessional tofauti. Kwa kuna vitu ambavyo vinakuwa vinatofautiana katika maisha ya kawaida ya mpira.
Okay. Watu wengi sana wanataka kufahamu Young Africa kulikuwa na professional player wa kiwango cha juu sana, ukaweza kucompete na ukawa unaweza kupata namba. Uwezo wako wa kucompete ulikuwa unapambana kwa kiwango gani?
Nilikuwa napambana kwa kiwango kikubwa, nilikuwa natenga muda wangu wa mazoezi ya ziada ili kuweza kupata nafasi katika timu kubwa ambayo ina maprofessional wengi, na ukicheki umri wangu ulikuwa bado ni mdogo, afu nimekutana na wachezaji maprofessional afu wenye umri mkubwa, wenye uzoefu. Nilikuwa najitahidi sana kutenga muda wangu mwingi kwa ajili ya kufanya mazoezi ya ziada ili kuendana sawa na kasi zao na viwango vyao pia.
Umeenda Coastal Union, mambo yalikuwa mazuri, upo Mashujaa, unaendelea vile vile, huja drop, unaendelea zaidi tu kugrow, na ukiwa umekutana na striker wengi zaidi, lakini bado unadhihirisha kile ulichonacho. Unawaambia nini mastriker wa kizawa?
Kwa mastrika kizawa bado vipaji tunavyo, na kikubwa ni kuendelea kuaminiwa na walimu wetu, wasituache sana, wakaamini sana wageni kuliko wazawa. Hata sisi pia wazawa tuna kitu, kwa waendelee kutuamini, waendelee kutupa nafasi, tufanye kile ambacho tunapaswa kufanya kwa wakati.
Unaionaje spirit yako ya upambanaji kuelekea msimu huu unavyoenda kuisha kuwania zile tuzo za wafungaji bora?
Spirit yangu naiona yuko bado vizuri, naendelea kupambana, naendelea kutengeneza nafasi. Lolote linawezekana. Tuendelee kumwomba Mungu, ligi bado ndefu, bado mechi zipo nyingi. Mwalimu akiendelea kuniamini, kunipa nafasi, naamini lolote linawezekana. Nikipata nafasi kuweza kufunga au nikiweza kupata nafasi kuisaidia timu yangu kupata ushindi kwa kutengeneza nafasi ya goli, yote yatakuwa ni mema kwangu.
Unawaahidi nini mashabiki wana mapigo na mwendo Mashujaa FC?
Kikubwa waendelee kutuamini wachezaji wao. Tumeamua kuitumikia Mashujaa, tuko tayari kuitumikia Mashujaa. Kwa hiyo makosa yapo madogo madogo kwa kila mchezaji, mapungufu yapo, lakini waendelee kutuvumilia. Tuna mipango mikubwa na timu yao kuendelea kuipambania. Kwa hiyo tuko pamoja nao, waendelee kutusapoti kadri tunavyoendelea kupambana, tutaifikisha mbali zaidi nafikiri.
Watu wanataka kupata vile vionjo vya jana bwana. Azam umewafanyia kitu kibaya zaidi, umewakatili Azam, matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Ngushi asingekuwa Mustafa tu, mara hizi umemkosa bwana.
Ya, timu yetu ilikuwa na umoja, tuliingia kwa spirit kubwa, tuliwaheshimu Azam. Na timu yetu kuna wachezaji wengi ambao ni matured, wameshakomaa kimpira, waliamua kutuliza vichwa vyao, wakaipambania timu. Tulitengeneza nafasi, lakini uzuri wa golikipa wao tukaweza kukosa nafasi zetu, wao pia walipata nafasi, ubora wa golikipa wetu pia wakashindwa kupata nafasi za kufunga. Tunashukuru Mungu tumepata pointi moja mechi ya jana. Kwetu sio ndogo. Azam ni timu kubwa, na kila mtu anafahamu kwamba Azam wana professional wengi. Sisi timu yetu haijasajili professional hata mmoja kwa sababu ni timu ya jeshi, bado hajapata ruksa kusajili ma professional, lakini tunaamini wachezaji wote wazawa wapo na wana nguvu na wanaweza kuipambania timu. Kwa umoja wetu tumeweza kuipambania timu yetu jana, tumeweza kupata pointi moja.
Mwalimu wa timu ya taifa ya Tanzania anapigia chapuo kwenye wale mastreka nao waita na muona Ngushi. Unamwahidi nini?
Natamani siku moja ije itokee, ije nipate nafasi kwenye timu ya taifa. Nitamshukuru sana Mungu. Natamani sana kuitumikia taifa langu kama mzawa. Natamani sana kuichezea timu yangu ya taifa kama mzawa. Nionyeshe kipaji changu zaidi ndani ya nchi na nje ya nchi kwa kuitumikia timu yangu ya taifa. Nitamshukuru sana kama ipo siku moja atakuja Kunijumuisha katika kikosi cha timu ya taifa. Namshukuru sana Mungu.
Ukiangalia vyombo vingi sana vya habari Tanzania ikiwepo UBA Kigoma wanamzungumzia Ngushi kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wanaenda kuitwa mwezi wa 10 anaweza akawepo kwa sababu ya mwendelezo wa aina ya ufungaji na jinsi anavyopambana. Mimi nataka uahidi wa Tanzania, unawaahidi nini kwamba hiki ulichoanza nacho unaenda nacho mpaka msimu unaenda kumalizia?
Ndugu yangu, huwezi ahidi kitu chochote kama bado hujapata nafasi. I mean, mimi ahadi yangu ni kwamba pale nafasi nikiwa uwanjani kila ambacho nitakionyesha ndo ahadi yangu itakuwa imeshatimia. Siwezi nikaahidi chochote kwa sababu sijui lolote linaloendelea kutokea mbele, lakini naamini kwamba ipo siku nikija kuaminiwa katika kikosi cha timu ya taifa nikapewa nafasi, nitakachokionyesha nitakuwa ahadi yangu nishaitimiza.
Kila la heri.
Asante sana.